Ni shangwe za wananchi wa kijiji cha Madunda, kata Mawengi, wilayani Ludewa, mkoani Njombe, wakimshangilia mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga baada ya kuwasili kijijini hapo na kuwakabidhi bati 180 geji 28 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 6,120,000 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati kijijini hapo. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo.
Ninawakabidhi bati 180. Haya, naona hapa namuona mwenyekiti jirani na amekula suti kumzidi hata mbunge. Hongera sana. Natambua hapa kuna zahanati ya kanisa, si ndio? Ambayo imetusaidia muda mrefu. Lakini hakuna ubaya kwa pia na zahanati ya serikali, si ndio? Mwananchi awe ana uwezo wa kuchagua. Anayetaka kwenda kule aende, ndio? Anayetaka kwenda zahanati ya serikali aende. Nimeambiwa mmeshaandaa eneo na mna fedha tayari milioni 6 kwenye account kwa ajili ya kununua saruji. Kwa jengo la serikali linajengwa kwa simenti ili likae miaka mingi.
Sanjari na kukabidhi bati hizo, mbunge huyo aliwaeleza wananchi wa kata hiyo juu ya ujio wa fedha kiasi cha shilingi milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katani hapo.
Nisemee kuhusu kituo cha afya cha kata ya Mawengi. Mwaka huu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alitupa ofa wabunge wote, kila mbunge apeleke jina la kituo cha afya cha kata moja, anataka tujengee vituo vya afya. Mimi nikapeleka jina la Mawengi. Kwa hiyo mama atatoa milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha kata ya Mawengi kuanzia mwaka wa fedha unaoanza tarehe 1 mwezi wa 7. Sawa ndugu zangu. Na kuleta vifaa tiba na madaktari. Sawa ndugu zangu, eh? Imeenda, eh? Asante, asante, asante.
Nao baadhi ya wananchi wanasema.
Nitoe shukrani zangu za dhati eneo la zahanati. Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru sana kwa kutupatia hizi bati 180. Mimi nayeongea ni katibu wa ujenzi wa zahanati. Kwanza wananchi hao unaowaona wamechangia shilingi 10,000 10,000 zaidi ya awamu mbili. Tukafanikiwa kujenga msingi wenye thamani ya shilingi milioni 3. Lakini pia hawa wananchi wameweza kuuza rasilimali yao halali ya kijiji na kupata kiwango cha fedha ambacho sasa wanatarajia kupandisha ukuta wa hiyo zahanati. Na bajeti yetu ya zahanati ya kujengea ukuta kufikia usawa wa ring beam tulibajetia tulipata kama shilingi milioni 8 na laki mbili. Lakini nguvu kazi za wananchi wameweza kuchangia shilingi milioni 3 na laki 9 na kubakiwa kama na shilingi milioni 4 na laki 3 ambayo tunatarajia kujengea hiyo zahanati kufikia malengo ambayo tulikuwa tunayatarajia.
Kuna watu wametuchosha sana huko nyuma. Kuna madiwani walikuwa kama wewe unavyosema, makofi kwa mbunge. Mbunge anatuambia hapa shule ya msingi nitawaletea magari, chuo cha ufundi, mashine ya kukoboa, sijui watoto wasipate shida. Makofi kwa mbunge. Tumeshangilia mpaka tumechoka. Kwa mbunge wetu tulionaye, kwa mbunge wetu tuliye naye, kwa kweli hatuchoki. Wewe tuambie, tutaendelea kupuliza makofi tu, haina shida. Kwa mbunge wetu hatuchoki kwa sababu mbunge wetu mengi ambayo anaahidi tunaona utekelezaji wake, lakini pia tunamuona namna anavyoihangaikia Ludewa yetu, tunaona ana dira ya maendeleo ya wilaya yetu. Kwa ujumla, lazima tuseme ukweli, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mbunge wetu uko vizuri, mbunge wetu uko vizuri, na hatuna shaka na wewe.